Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kisa, kuna sahaba anaitwa Abi Umama. Abu Umamata siku moja alikutwa na Mtume yuko msikitini. Mtume akamuuliza, nini kimekubakisha msikitini muda huu si wa sala? Abu Umamata akamwambia, ya Rasulullah, ni shida ya madeni pamoja na hangaiko la moyo wangu. Bwana Mtume salamu akamwambia, je, nikufundishe dua ambayo Mungu atakulipia madeni yako na ataondosha hangaiko la moyo wako? Abu Umama akasema naam. Bwana Mtume salamu akamfundisha akamwambia, kila siku asubuhi na jioni sema maneno haya mara tatu: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijal. Narudia, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijal. Mara ya mwisho, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijal. Abi Umama baada ya siku chache alionekana akifurahi msikitini. Mtume akamuuliza, vipi, imekuwaje Abi Umama? Akasema, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amenilipia madeni yangu yote, kisha moyo wangu sasa una utulivu. Wallahu a'lam.
Na elimu kutupa kwa juhudi, kwa usawia zitutoe hasara.